Na nchi yetu kiuchumi itaendelea kuwa nchi inayoendeshwa kwa jasho la wakulima na wafanyakazi. Kwa hiyo ushirika kinakuwa ni chombo kwa kweli, ni kama silaha ya mapambano ya wanyonge, hasa wakulima na wafanyakazi kujikomboa. Kwa hiyo na ushirika tunaoutaja katika ilani yetu ni ushirika kwa sura pana. Ingawa watu wengi wanasisitiza ushirika wa mazao ya chakula, ya biashara na hasa kutafuta masoko, lakini ukiangalia sera ya ushirika na sheria za ushirika na majukumu ya tume ya ushirika, unakuta kwamba shughuli zao nyingi sana zinagusa maeneo mengi. Ushirika katika maeneo ya mikopo, ushirika katika maeneo ya masoko, uzalishaji na ushirika katika maeneo ya utetezi na usimamizi wa haki za wazalishaji, hasa wazalishaji wadogo. Kwa hiyo katika ilani yetu humu tumeahidi kutekeleza mpango mwingine wa pili wa maendeleo ya sekta ya kilimo. Na ukisoma ibara ya 21 na 22 utakuta kabisa kwamba tumeahidi maeneo ambayo yanagusa uzalishaji, hasa wazalishaji wale wadogo katika sekta za uvuvi, sekta za mifugo na sekta za kilimo. Na humo ndimo ambapo mipango mingi inayohusu shughuli za vyama vya ushirika inapoainishwa. Sasa tumefanya nini kwa miaka mitatu? Tumepata mafanikio, lakini pia bado tunakabiliwa na vikwazo. Kikwazo cha kwanza ni kwamba msukumo wa ushirika umefifia na ari ya wananchi kujiunga kwa pamoja kujenga ushirika ambao unadhibitiwa na washirika wenyewe na ambao unaongozwa na misingi ya uendeshaji bora wa ushirika, hamasa hiyo imepungua. Lakini pia hata vyombo vya kiserikali ambavyo vimepewa jukumu la kusimamia au kusaidiana na vyama vya ushirika navyo pia vimekuwa havifanyi vizuri. Kwa mfano, bodi za mazao zimekuwa hazifanyi kazi vizuri kwa mujibu wa taratibu zilizopo na majukumu yao. Na kwa hiyo badala ya kuwa taasisi wezeshi za vyama vya ushirika, baadhi yake zimekuwa ni taasisi zinazosababisha vikwazo. Na ndio maana hata bodi ya korosho kwa mfano, ambayo ilitakiwa ifanye kazi kwa kushirikiana na vyama vya ushirika ili kuweza kutafuta masoko na bei nzuri kwa wakulima wa korosho, imevunjwa. Imevunjwa na Mheshimiwa Rais kwa sababu imeshindwa kwa kweli kutoa huduma na kutimiza majukumu yake kwa mujibu wa matarajio ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kama nilivyosema, yako mafanikio yamepatikana, na hasa vita dhidi ya madalali katika masoko ya mazao hasa ya biashara. Vyama vya ushirika kwa mfano vya kahawa havijafanya vizuri, lakini angalau kuna jitihada za kupunguza makali ya unyonyaji katika sekta hiyo, na bado kuna nafasi kubwa kwa miaka miwili iliyobaki kuboresha miundombinu na taratibu za kuendesha ushirika huo. Hata eneo la korosho kwa mfano na hata pamba, pamoja na kwamba kumekuwa na malalamiko na kasoro kadhaa katika vyama vya ushirika, lakini angalau jitihada zimefanyika kwa upande wa vyama vya ushirika na serikali kukabiliana na vitendo vya ubadhirifu na wizi wa mali za ushirika. Na kutumia kipindi hiki ningependa kumpongeza sana Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kwa kusimama kidete kukabiliana na vitendo vya ubadhirifu na wizi wa mali za ushirika. Wako viongozi wa vyama vya ushirika ambao wamekamatwa, ziko mali za vyama vya ushirika ambazo zimekombolewa, na jitihada hizi zikiendelea kwa kasi tunayoitarajia, ile dhana ya ushirika kama nyenzo na silaha ya wanyonge itakuwa imetimia. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba bado kuna safari ndefu.
Na mimi kwa maoni yangu inabidi tuanze pia kuhakiki upya mifumo ya kitaasisi na kimuundo ya ushirika na hata kuangalia upya sheria za ushirika ili taasisi wezeshi za kiserikali ziache kufanya kazi ya kipolisi na kuingilia shughuli za ushirika, lakini pia vyama vya ushirika viwe vyama ambavyo vinaongozwa na washirika wenyewe na vinafuata misingi ya usimamizi bora wa ushirika na hasa kupambana na watu ambao wanatumia vibaya nafasi zao kujinufaisha. Lakini liko eneo ambalo nadhani inabidi tufanye vizuri zaidi kwamba vyama vya ushirika sasa viwe ni vile vyama ambavyo vinaweza vikafanya kazi zaidi ya kutafuta masoko, vyama ambavyo vinaweza vikajielekeza katika mchakato mzima wa uzalishaji ili kuongeza tija, kuwezesha wakulima kupata pembejeo kwa wakati kwa kushirikiana na sekta binafsi na serikali, lakini pia na vyanzo vya mitaji.